Mimi naitwa William Jahome, Bunge la Mwananchi President. Naona kama mambo ya abduction inataka kurudi. Naona dalili mambo ya abduction inataka kurudi. Naiona sasa, naona hii kitu. Kuna mwanasiasa fulani anasukuma NIS, anasukuma DCI. Kuna mwanasiasa fulani yuko anasukuma NIS na anasukuma DCI. Waseme hii mambo ya Ruto must go iishe. Wanatumia DCI na NIS. Watangaze ati mambo ya Ruto must go iishe. My friend, penye huko wewe mwanasiasa, wacha kutumia mapolisi vibaya. Penye huko wacha kutumia mapolisi vibaya. Hiyo post yako ya siasa, my friend, that one is a temporary job. Political post, it is a temporary job. Wacha kutumia mapolisi vibaya. Alafu mapolisi nyinyi pia, nyinyi mmeajiriwa permanent. Mmeajiriwa permanent. Lazima uchukue 30 years hapo. Lazima uchukue 20 years hapo. Lazima uchukue 20 something years hapo. Inategemea uliajiriwa kama uko na miaka mingapi. Lakini huyu mwanasiasa ujue anaweza maliza 5 years aende nyumbani. Lakini wewe hiyo job yako mpaka time yako ya retirement ifike ndio uende home. Sasa kama unafanya vitu vibaya vibaya, we polisi, nawaambia ukweli, kama mnafanya vitu vibaya vibaya, unasikia? Mungu pia yuko. Mungu anakuchapa ile kiboko ile noma sana. Mungu atakuchapa ile kiboko ile noma sana. Ukifanya kitu kibaya, utasikia tu yule polisi, yani amededi tu, yani ghafla. Amededi tu ghafla, ama amegongwa na gari ya polisi na yeye ni polisi. Kama anafanya vitu vibaya vibaya, utasikia amepigwa risasi na mwenzake na yeye pia ni polisi. Yani polisi amepiga polisi mwenzake risasi. Kumbe yule mwenzake alikuwa anafanya tabia mbovu mbovu. Sasa Mungu anatumia huyu mwenzake kumaliza. Pa! Sasa polisi, kama uko hapo bana, angalia zile maneno unafanya. Angalia zile tabia uko nazo, angalia zile vitu unafanya mazee. Kwa sababu mi wacha nikwambie ukweli, Mungu atatumia polisi mwenzako kushutu wewe. Pa! Mungu atatumia mwenzako kupiga wewe na gari, ta, ukufe. Kwani wa polisi wangapi wamededi? Sasa mi nawaongelesha ni vile tu wewe pengine unataka kukufa. Ndio ufanye hizo tabia mbaya mbaya. Lakini kama wewe unakumbuka uko na bibi, uko na watoto, uko na baba, uko na mama, alafu uko na wale marelatives wengine, wanakuhitaji, fuata sheria za Mungu. Kuna sheria zenu fuata, kuna sheria za Mungu pia fuata. Lakini kama unataka kudedi mapema, saa fanya tabia ovyo ovyo, unaambiwa na mwanasiasa. Kwa sababu mtu sisi hatuwezi lazimisha nyinyi mapolisi. Mko na sheria zenu. Mko na sheria zenu. Alafu kuna sheria pia za Mungu. Alafu kuna sheria pia ya nchi. Sasa wewe kama hutaki kufuata hizo tatu, ni kama unataka kudedi mapema. Ukifanya kitu kibaya utashtuka tu, nani amededi? Wangapi mapolisi wangapi wamepigwa risasi na wenzao? Ni wangapi? Wangapi wamegongwa na gari yao mpaka wakakufa? Kuna yule alipigwa na gari pale airport, akagongwa na gari akadedi hapo hapo. Tena alikuwa polisi mnoma, alikuwa na cheo kubwa, lakini aligongwa na presidential escort. Akakufa instantly. Sasa ukifanya tabia mbaya, wewe pia ujue unaenda. Mimi nasema Ruto must go. Hiyo campaign lazima iendelee mpaka mwisho, mpaka dakika ya mwisho. We mtu wa mkubwa wa NIS, usituletee mkubwa wa NIS. Don't bring for us. Unasikia? Usituletee. Sisi tuko wa Kenya. Ukiabduct mtu moja, wengi wanajitokeza. Ukiua moja, wengi wanajitokeza. Sasa msituletee sisi bana.